Unakumbuka Irene ziliwahi kutokea picha zake za uchi zile, unakumbuka?
Zile
Aliendelea kukaa kimya, watu wameongea mpaka leo hajawahi kuzungumza chochote, watu tumeshasahau.
na watu tushasahau.
Kwa hiyo Irene ni mtu ambaye anaelewa mitandao, anaelewa jamii. Kwa hiyo kukaa kimya kwake ndivyo jibu lake la mambo yake yote, waga anakaa kimya. Alafu hayo mambo unazungumza yanakuhusu nini? Yaani wewe yanakuhusu kitu gani? Wewe mwanaume mzima. Alafu anavyojifanyaga mimi nina dini gani ya kuzungumzia wake za watu?
Mzima malokole
Juma Lokole naye asijizime data. Yote yanawezekana pale. Yule bwana bibi alikuwa, yule bwana alikuwa ongei na mkewe. Sauti lile alikuwa anapayuka.
Payuka payu payu
Ina maana yule alikuwa anazungumza na wanazengo, yuko payu payu, bwana yule anabwabwaja.
kwenye kadamna
Kwa hiyo usituambie, usitake kutuaminisha sisi kwamba kamwambia Zailisa, angekuwa anazungumza Zailisa angekwambia mke wangu nikwambie wake JSM amefanya ndo anaongea na mkewe.
ndo anamkea
Yule bwana anabwabwaja pale, wewe utajuaje kama amerekodiwa na anarekodiwa na Zailisa?
baba ja baba
Na yale maneno mimi nakuuliza tu kwa wema, yale maneno umkute kama Zailisa alimrekodi, alishachoka yule bwana akikaa pale kazi yake mtu wao anakustiri, wao anakuweka mjini, wao unawasema vibaya.
wewe unawaambia vibaya.
Aka hata mimi mwenyewe ningekurekodi bwana. Kama umemrekodi Zailisa hata hujafanya vibaya.
Yaani Zailisa hajafanya vibaya kama kamrekodi yule
Hajafanya vibaya. Kwa maneno yale niliyosikia akafanya vizuri sana kumrekodi.
kanyoka.
Maana mambo kwa ushahidi siku hizi amenyoka. Mtu unachoka, unajiuliza kabisa, mume wangu hawa ndio watu wanampakula. Hawa ndio watu wanayemweka mjini. Kutwa anawazungumzia vibaya. Sasa kafika mbali. Anamzungumzia paka mke wake. Mimi ningependa angeweza kumchamba yule Salah, angemzungumzia vibaya Salah, angemzungumzia vibaya JSM, wanaume wenzie. Ushafahamu uwezo mkewe.
Kagusa kwa mkewe, hapo ndo alipogusa pabaya.
Hata JSM mwenyewe weza kama kakasirika, hajakasirika kuzungumza, lakini kilichomuuma mkewe.
Mkewe. Alafu mbaya zaidi kagusa kwa mtumishi mama wa Mungu, mama Mungu, zile dolari mama B, dola milioni nani, dola 20,000 mtu anahongwa.
Alafu
Wewe unadhani hapo sikaharibu hapo, kwa sababu unajua mama JSM, mke wa JSM kajua kwamba mumewe anahonga pesa nje huko, dola 20,000, maana milioni 50 hizo mama B, milioni 50 zinahongwa nje. Wewe unadhani hapo JSM hapo katika vitu viwili nahisi atakuwa kakasirika, hilo na lile la mkewe.
yule bwana umbea, yule bwana umbea, yani yule pale umbea ndio unaomfanya, yani umbea ushambenga ushakunako Manara mitano tena baba. Sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Unapata wapi muda wa kukaa kujadili wanawake? Yaani yeye angekaa pale kama vile alivyomzungumzia huyo Alikiba hajui kuimba, yale si maoni yake.
Kawaida tu maoni.
Yale maoni yake. Angeanza hata JSM ana roho mbaya, JSM sijui angezungumza mkewe kafanya sajari, wewe umejuaje? Wewe unamfurua yule mke wake? Alafu hayo mambo unazungumza yanakuhusu nini? Yaani wewe yanakuhusu kitu gani? Wewe mwanaume mzima. Alafu anavyojifanyaga mimi nina dini gani ya kuzungumzia wake za watu?
Mzima mshusha sana.
Mimi pia nimemshusha, sio peke yake.
Sasa mama B, hapo hapo sawa, nataka tujaribu kuzungumza kuhusiana na aliyehusishwa mtumishi wa Mungu Irene. Sawa, wewe picha yako halisi uliyoona pale kwa Irene Uwoya baada ya kuhusishwa katika ile, alafu wewe mwenyewe kimya, hili unadhani lina ukweli wote?
Unajua Irene ni mtu ambaye kwanza niseme anaielewa sana mitandao. Unakumbuka Irene ziliwahi kutokea picha zake za uchi zile, unakumbuka?
Zile
Aliendelea kukaa kimya, watu wameongea mpaka leo hajawahi kuzungumza chochote.
na watu tushasahau.
Watu tumeshasahau. Kwa hiyo Irene ni mtu ambaye anaelewa mitandao, anaelewa jamii. Kwa hiyo kukaa kimya kwake ndivyo jibu lake la mambo yake yote, waga anakaa kimya.
Tuli.
Sio kama kwa hiyo sasa unaponiambia kwamba ukweli au sio ukweli, tunaweza tukamuuliza Manara yeye aliongea, anao ushahidi atupe, kwa sababu sisi hatujawahi kumuona huyo nani huyo Irene akijihusisha na maisha ya JSM. Ushafahamu, wala huyo JSM kujihusisha kwenye maisha ya Irene. Yeye sasa ambaye anajifanya yuko karibu nao wote, kwa sababu akimpostigi Irene anamuita dada dada. Sio unaelewa vizuri eh? Labda yeye sasa atuthibitishie hilo kwamba ni kweli, lakini mwisho wa siku bwana yule bwana bwabwaja.
Lakini tukizungumzia kuhusiana na maisha ya mtumishi wetu wa Mungu wa sasa hivi Irene Uwoya, tunakumbuka maisha yake ya nyuma kidogo hapa. Alikuwa anakogea maziwa. Nauliza, vipi, mbona unang'aa sana hauchuji, haufuji Akasema yani yeye huaga anakogea paka maziwa. Wewe unadhani pengine nazo ile dola milioni 20 zile?
Irene ni mwanamke mzuri jamani, Irene ni mwanamke mzuri pia. Huyo JSM ni mbaba anajitambua, huenda yakawa kweli au yasiwe kweli, lakini bado tunarudi pale pale, Manara yeye halikuwa hana nafasi ya kuzungumzia hayo, kwa sababu tunarudi yule JCM ni mume wa mtu. Umeelewa vizuri eh? Huyu ni mchungaji sijui padri kwenye makanisa yake. Kwa hiyo kukaa unabwabwaja ya mambo kuja kutokea ni kama huyu unamchafua kwa watu wake na huyu unamharibia ndoa yake.
Unamchafua utu.
Si kama ni kwa hiyo kama yana ukweli au sio ukweli wanajua wao, kwa sababu huwezi jua, mambo ni mengi duniani hapa.
Manara afanyeje sasa ili mradi kurudisha ile heshima yake ambayo watu walikuwa wakimwekea, yani kwamba watu walikuwa wanamheshimu, walikuwa wanamsaidia, wanafanya nini, lakini amewachafua na kutengeneza taswira mbaya kwenye jamii. Wewe kama Mama B sasa nataka uzungumze hapo, afanyeje Manara?
Kitu cha kwanza cha kufanya anatakiwa ajue kwamba alikosea. Yaani akubali kwamba yeye alikosea, akubali yeye, sio atuambie sisi. Jambo la pili ni kufanya toba.
Toba.
Umenifahamu vizuri?
Mola.
Alafu aache pombe, haiwezi.
Pengine zile ziko pombe.
Sio pengine bwana, yale mambo ya pombe we. Sio vitu vya utu uzima. Pombe haiwezi, yule bwana aiache.
Pombe aiache.
Aiache, la sivyo itampeleka pabaya. Sio kama unaelewa vizuri, yule bwana mbwabwajaji, lakini anazungumzaga vitu vya pointi. Ila akilewa sasa ndo anaingia majukumu yasiyokuwa yake.
Toba.
Anakuwa mbea.
Mange kujisemea kwamba tabia zile si za kiume, tabia za kike.
Zile tabia za kishangazi kabisa. Mishangazi ndio ina tabia ile.
Toba.
Sio tabia za kike, ni za kishangazi. Yeah, ndio tabia zile. Kwa hiyo yule bwana ukiniambia nimshauri nini, aache pombe.
Pombe aache.
Aache pombe, arudi aende aombe msamaha wa dhati na abadilike. Hivi ndio vitu vya kumshauri.